Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub.
Ya kuingilia kwa kutumia geti.
Majina naitwa Chief Jafet Wanzagi Nyerere. Mimi ni chifu wa eneo la Zanaki na ni kiongozi wa ukoo wa Baba wa Taifa.
Tafadhali naomba nirudie, geti kubwa ni kwa ajili ya viongozi tu.
Pia mimi ni mlezi wa familia ya Baba wa Taifa.
Watu wengine wote tutapita geti la pembeni, geti la kulia.
Niko mahali hapa siku ya leo nyumbani kwa Mheshimiwa Bernard Camillus Membe kwa ajili ya kuhudhuria mazishi yake.
Lakini pia kulikuwa na t-shirt zimenunuliwa na wanafamilia, wengine walishapata, lakini kwa baada ya kuisha, kuna wadau wengine walitengeneza hizo t-shirt, zinapatikana kwa bei ya shilingi 10,000, wako kwenye geti dogo la kuingilia.
Membe alikuwa rafiki yangu mkubwa, na zaidi ya urafiki alikuwa kama ndugu, kwa sababu tulikuwa karibu sana na tulijitahidi sana kuwa na mawasiliano ya karibu kila mara, na hata siku moja kabla ya mauti yake alinikaribisha nyumbani kwake, nikapata kuketi pamoja na yeye.
Lipa shilingi 10,000 tu unapata t-shirt, unavaa kuendelea kuwa welcome. Asante DJ, tunaendelea.
Tumeongea sana mpaka usiku saa 6 usiku tulipoagana, na nikatoka nyumbani kwake akinipungia mkono, naingia ndani ya gari na kuondoka. Usiku huo huo nadhani ndipo wakati wa mapambazuko alipojisikia vibaya na kukimbizwa hospitali na baadaye mauti yakamfika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi nimekuwa mtu wa mwisho mbali na familia yake kukaribishwa nyumbani kwake na kusema naye.
Tunaendelea, utakuwa viongozi mbalimbali kutoka mkoani kwetu Lindi. Tunatambua uwepo wa mzee Magani, mbunge mstaafu wa jimbo la Iramba. Yeye ameambatana na mke wake, wako mahali hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri na ameshiriki vizuri.
Kwa hiyo kifo cha Mheshimiwa Bernard Camillus Membe kwangu ni pigo kubwa sana.
Lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ya Mtama yuko hapa kwenye kiti mkono, anahakikisha kila jambo linakwenda, pamoja pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii tulipo anaongoza waombolezaji kwenda kuhakikisha jambo hili linaenda sawa sawa.
Nimeondokewa na mtu muhimu, nimeondokewa na rafiki mpendwa, nimeondokewa na ndugu yangu. Kwa kweli nina majonzi mazito, nina huzuni sana. Lakini basi najua kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu mwenyewe, basi tuna mkabidhi yeye majonzi yetu ili aweze kutufariji zaidi sana.
Asante DJ, tunaendelea.
Naiombea familia ya marehemu Camillus Membe, Bernard Camillus Membe. Mungu aendelee kuwatia nguvu na aendelee kuwafariji mama pamoja na watoto. Lakini pia Membe kama kiongozi alikuwa ni kiongozi mwadilifu, kiongozi aliyekuwa anasimama katika misingi ya utu, kiongozi aliyekuwa anathamini watu wote, aliyekuwa anajali kila mmoja, lakini alikuwa anajali sana maendeleo ya watu.
Wakati huo pia tunaambiwa adhimisho hili la misa mazishi litaongozwa na kuhani kiongozi Father Silvanus Chris OSB, kaimu wa naibu wa askofu jimbo Katoliki la Lindi, pia ni paroko wa parokia ya Kangao.
Na kila mara tulipokuwa tukikutana naye kama marafiki, hakuacha kuzungumzia maendeleo ya watu, na kila mara alitaka kuonyesha kwamba ipo kazi anayoifanya katika jamii. Na hata katika kipindi hiki, hata cha juzi wakati tunaongea kwa mara ya mwisho, aliniambia kwamba nao ujenzi wa kanisa mahali hapa Rondo, ambalo alitegemea kwamba lingefanywa ufunguzi mwezi wa 8, na alikuwa ananialika kwamba nijiandae kuja kuhudhuria wakati wa ufunguzi huo nione kazi njema na nzuri anayoifanya.
Tunaendelea. Asante, asante.
Kwa hiyo alikuwa mhamasishaji mkubwa wa shughuli za maendeleo, lakini na shughuli za kijamii kwa ujumla wake. Alikuwa ni kiongozi wa mfano, alikuwa ni kiongozi asiyekuwa na makando kando, alikuwa kiongozi mwadilifu sana.
Yes, DJ.
Mimi nashukuru sana kujuana na Membe, nashukuru sana kuwa karibu na Membe.
Wakati huo pia anaeleza somo la kwanza ajiandae mzee wa wasilisha misa
Kwa kweli nimejifunza mengi sana kutoka kwake. Nashukuru sana.
Na utakumbuka umeshatuambia mara ya mwisho mpaka saa 6 usiku ulikuwa pamoja naye siku moja kabla ya kifo chake.
takatifu. Somo la kwanza litaenda kusomwa na mzee Paulo Maokola.
Unakumbuka mlizungumza nini haswa kuhusiana na taifa na mustakabali wa maendeleo?
Somo la kwanza litakwenda kusomwa na mzee Paulo Maokola.
Tulizungumza mengi, yalikuwa ni kwa ajili ya familia zetu, kwa sababu mimi naongoza ukoo mkubwa ambao ni kama ninavyosema kwamba ni ukoo anaotoka Baba wa Taifa.
Somo la pili litakwenda kusomwa na Sister Rosie Magari OSB, na Injili itasomwa na Father Winfred Mpunga, kiongozi wa misa takatifu kama nilivyosema ni Father Silvanus Chris OSB.
Kwa kweli nilikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusu ukoo wetu, lakini pia hatukuacha kugusia mambo ya kisiasa na kuzungumzia tu uchaguzi huu unaokuja mbele yetu kwamba tunauonaje, umekaaje.
Naomba tuendelee DJ.
Nadhani ndio ilikuwa mambo makubwa ambayo tulikuwa tunayozungumza.
Wakati huo pia mwenyekiti wa Mtwara wa mkoa wa Mtwara anazungumzia mjumbe wa halmashauri kuu taifa CCM baba yetu kipenzi amekwisha wasili mahali hapa.
Nasema lakini uchaguzi ni mzuri, nadhani CCM inaweza ikashinda kwa kishindo, lakini pamoja na kushinda CCM kwa kishindo, basi kuna hitajika jitihada za makusudi kwa ajili ya kukishindisha chama chetu cha Mapinduzi ili kiendelee kushika hatamu za kuongoza taifa letu la Tanzania.
Pia wajumbe wa kamati ya siasa kutoka mbalimbali, natambua uwepo wa Mr. Hongi, mjumbe wa kamati ya siasa kutoka Kilwa, pamoja na katibu mwenezi kutoka Kilwa, wapo wanapenda kushirikiana nasi.
Yeye alikuwa chifu wa watu wa Rondo na kulikuwa na chifu wa mkoa wa Lindi.
Bado viongozi wa chama na serikali wa mkoa wa Lindi naona wanaendelea kuingia.
Anasema kwa mujibu wa ndugu zake alikuwa anataka kuwaunganisha wewe na
Nimemwona
Chifu wa mkoa wa Lindi ili umpe uzoefu wa masuala ya kichifu.
Ndiyo.
Hilo ulilipata, na kama ulilipata unaweza kuliendeleza vipi?
Ni kweli kwamba alikuwa ameahidi kutukutanisha na chifu wa Nachingwea nadhani mwezi wa 8 kama alivyokuwa amesema wakati wa ufunguzi wa kanisa mahali hapa ambalo alikuwa analijenga yeye au anasaidiana na wananchi kulijenga. Na kwa kweli makusudi yake makubwa ni kwamba tumpe chifu wa Nachingwea au chifu wa Wamwera uzoefu wa kazi tunazozifanya na majukumu yetu tulionayo. Lakini bahati mbaya ameondoka kabla ya kutukutanisha. Lakini pia nisiseme bahati mbaya, ni bahati nzuri kwa sababu leo nimeonana na chifu mahali hapa na kumbe na yeye alikuwa ameambiwa hilo, na kwa kuwa na mimi nilikuwa nimeambiwa, basi hilo ni jukumu langu sasa kuweza kushikamana na chifu wa eneo hili ili kuweza kumsaidia aweze kuelewa majukumu tulionayo sisi kama machifu ambao ndio walezi na sana wadumishaji wa mila na desturi, lakini pia watu tunaangalia maadili mema, kulea watu na jamii katika maadili mema.